Amekwambia aje? Do you need the second touch? Do we need the second touch? Yes or no? How many of us need the second touch? Can we clap for our Lord Jesus Christ? Today I'm going to speak from the book of Mark,
Leo naenda kuzungumza kutoka kitabu cha Marko,
chapter number 8,
mlango wake ni wa 8,
22 to 25.
22 hadi 25,
And then I'll also go to the book of Jeremiah,
na kitabu chake pia Yeremia,
chapter number 1,
mlango wake ni wa kwanza,
verse 4 to 10.
4 hadi 10.
We'll be speaking about Lord, I need a second touch.
Nazungumza kuhusu Mungu nataka uguzo wa pili.
Anthony can read.
Katika kitabu cha Marko mlango wa 8, 22 hadi 25. Biblia inasema, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguze. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono juu yake na juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Kitabu cha Yeremia mlango wake ni wa kwanza, mstari wa kwanza wa 4 hadi 10. Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana na Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hawa, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nazungumzia juu ya tunahitaji uguzo mara ya pili. Na katika kitabu cha Marko Mtakatifu tumesomewa historia ambayo kitabu kiliandikwa na Mark, na alieleza kuhusu kipofu mmoja. Huyu kipofu alikuwa katika kijiji kilichoitwa Bethsaida, na pale walipofika Yesu na wanafunzi wake wakamletea huyu kipofu ambaye alikuwa ameishi na huo ulemavu kwa miaka mingi. Alikuwa ana uwezo wa kuona, lakini wakati ambapo Yesu alifika aliweza kupokea uponyaji. Alikuwa ameketi pale, na tukiangalia katika enzi za zamani kuwa na ulemavu mostly walikuwa wanakuwa ni kama laana ambayo mtu alikuwa amepatiwa. Wakati wa Yesu ungekuwa kipofu, wangesema kuna jambo fulani aidha wazazi walifanya ama ukoo umehusika katika wewe kuwa kipofu. Na hakukuwa na dawa kama wakati huu tunaweza sema ukiwa na shida ya macho utaenda katika hospitali uangaliwe na uambiwe pengine utahitajika kufanyiwa surgery ama pengine utahitajika kuvaa miwani ili ikakusaidie katika macho yako. Zile enzi za Yesu Kristo hakukuwa na hilo. Lile ambalo lilikuwa ni either sasa wewe umekuwa kipofu, utabebwa tu upelekwe kando ya barabara ukae hapo, kazi yako ni either kuomba ama ongea na wapitia wale ambao watakuja kukusaidia. Jioni unabebwa tena unarudishwa katika makazi ambayo ulikuwa unakaa. Hapa kulikuwa na kipofu mmoja, hakuwa na uwezo wa kuona. Akatazama juu, Akaambiwa na Yesu Kristo, ukitazama unaona nini? Akasema anaona watu kama miti inakwenda. Na ndipo Yesu akamwekea tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mara ya kwanza Yesu alimwekelea mikono na akamuuliza, unaona nini? Yeye akasema naona watu kama, aliona watu kama nini? Kama miti. Na Yesu akamwekelea tena mikono mara ya pili, ndipo akasema sasa anaona sawa sawa. Situmshangilie Yesu. Kumaanisha Yesu alikuwa na second touch kwa maisha ya yule kipofu. Mara ya kwanza alikuwa amemguza, lakini hakuwa amepata ule upako wa kuona. Mara ya pili Yesu akamguza na akaweza kupata ule upako wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo tuko katika hii maisha. Ndiyo Yesu alituguza mara ya kwanza, lakini bado tunaona watu kama miti. Yesu alituguza mara ya kwanza, lakini maisha yetu bado tunachanganyikiwa. Yesu alituguza mara ya kwanza, lakini bado hujafanya uamuzi wa kumtumikia Yesu na roho yako. Kumaanisha nini? Bado unaona watu kama miti. Bado maisha yako yako katika hali ya giza. Ndiyo wewe ni Mkristo unahudhuria katika kanisa, lakini katika kanisa lako maisha yako ni kama miti. Kwa nini? Unahitaji uguzo mara ya pili. Unahitaji Kristo aingie ndani akuguze mara tena, ili Yesu akapate kufungua yaliyofungwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Ukisoma historia ya Yeremia, tunaona ya kwamba neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mungu alikuwa amemteua Yeremia kutoka akiwa tumboni mwa mama yake. Alimuandaa tayari kama nabii atakayemtumikia miaka yake yote. Lakini Yeremia hakuwa na ile uwezo wa kuamini kwamba yeye ni nabii wa Mungu. Ndipo maana anajibizana na Mungu, anamwambia siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye akatumia another chance, second chance, kumtakasa tena ili akampe ujasiri wa kusimama na neno la Mungu. Ndipo mstari wa 9 unasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimteua akiwa tumboni na akajua ya kwamba wewe utakuwa mnabii wangu kutoka. Lakini Yeremia kwa vile alikuwa mtoto aliona yeye hawezi, akamwambia Mungu, mimi siwezi kusema. Bwana akanyosha mkono wake akamguza mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe. Akampa a second touch. Ambia jirani yako unahitaji uguzo wa pili. Maisha yako umeona hayaendelei sababu ulipewa uguzo wa kwanza na utaki kufuatilia Mungu akupatie a second touch. You are just there, umeketi. Maisha yako yamechanganyikiwa, lakini we mwenyewe hauna ile nguvu ya kuamka na kuambia Mungu nahitaji uguzo wa pili. Yeremia alijua yeye ni mtoto, lakini aliamini Mungu, akajua kwamba huyu nikimpa second touch ataweza ministry ambayo nimemuitia. Unahitaji uguzo wa pili. Unahitaji Mungu akupatie nguvu. Unahitaji Mungu akuneemeshe katika maisha yako ili maisha yako yakafanikiwe. Lakini sisi kama Wakristo tumejichanganya, tumejipa mambo ambayo hayastahili. Ndio maana unaona tumeokoka lakini matendo yetu yanaenda opposite na direction ambayo wokovu wetu unaenda. Tumeokoka lakini ukiambiwa huyu ni Mkristo unasema wacha kwanza. Kama hiyo ndio Ukristo, wacha mimi kwanza nikae, nitaokoka baadaye. Kumaanisha nini? Matendo ya Wakristo Imechanganyikiwa. We need a second touch. Tunahitaji uguzo mara ya pili kama Mkristo. Tunahitaji uguzo ambao utatuweka sisi kama Wakristo ambao tutasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupeana mfano hapa. Tuko kanisani, tumevaa mavazi vizuri, lakini tumebeba mambo mengi ambayo yametutoa katika maisha ya Ukristo. Na nataka kutumia illustration moja hapa. Homlik, nisaidie na hiyo handbag. Tuko kanisani na tumebeba nini? Kuna mambo characters ambazo tunazionanga sisi kama Wakristo. Tuko kanisani na tumebeba masengenyo. Sema hii handbag ni masengenyo, nimefanya nini? Nimebeba, si ndio? Lakini niko wapi? Niko kanisani. Handbag ingine. Niko kanisani nimebeba nini? Mniambie, si tunajua? Tumebeba chuki, si ndio? Kuna mtu hapa huwezi msalimia na uko kanisani. Ulifika asubuhi ukamwona ameketi pale ukasema wacha mimi niende tu hii side. Hiyo ni chuki, umefanya nini? Umebeba na uko kanisani. Jambo lingine ambalo tumebeba na tuko kanisani, CCM nataka handbag. Tumebeba wivu. Tuko kanisani lakini wivu hatujaacha, tuko nayo. Zote tumefanya nini? Nakumbuka nimevaa nini? Mavazi, si ndio? Tumebeba nini ingine? Yes. Wazee, tuongee. Tumebeba nini ingine? Tumebeba uchawi. Uchawi ndio huo tumebeba. Na huko kanisani unasema Bwana Yesu afanye nini? Asifiwe. Ingine tumebeba, lete handbag. Wamama mko na handbag. Tumebeba, sisikii, ongea kwa sauti. Haya, hatuna handbags. Kwani tulikuja tumesimama? Tumebeba nini ingine? Tumebeba nini ingine? Usherati. Tuko kanisani lakini sisi ni nini? Washerati. Skati haiwezi tupita. Ama trouser haiwezi fanya nini? Haiwezi tupita. Na utakuja kanisani, afadhali yule ambaye haingii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba nini ingine? Nipatieni handbag zote nazitaka. Tumebeba nini? Tumebeba nini ingine? Uchoyo. Uchoyo. Na niko wapi? Kila Jumapili asubuhi na mapema nimeoga. Nimefika wapi? Kanisani. Na mimi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Umeokoka kweli? Tumeokoka kweli? Mwenzako chuki umemchukia milele. Unasema tutasameana mbinguni. Mbinguni hakuna kusameana, ni hapa hapa duniani. Kama utasamea mwenzako hapa duniani, mbinguni ni njia mbili, Jehanamu na uzima wa milele. Hakutakuwa na time ya ati ho, nataka kusamea huyu ndio niingie mbinguni. Ukikufa ama Mungu akirudi, kama utakuwa hujamsamea, njia yako already ni Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba nini ingine?
Kata maji.
Tumebeba majivuno. Nipatie handbag ya majivuno. Yote nimebeba. Yote tutabeba leo. Lydia, leta handbag. Yote tumebeba. Tumebeba majivuno. Uko kanisani lakini wewe umebeba. Yaani you are more special hata kuliko Mungu mwenyewe. You are more special than even the God who created you. Bwana Yesu asifiwe. Ni wokovu gani tunatangaza? Ni wokovu gani tunasema tumebeba? Ni msalaba upi tunahubiri tunasema ya kwamba tumebeba? Tuko kanisani lakini mimi hata hizi viti siwezi panguza. Mimi hata kanisa kuinama nioshe hiyo siwezi. You are too special. Nani atatengeneza kama si wewe? Bwana Yesu asifiwe. I'm too special. Klasi yangu sio ya wapi? Ya kuosha kanisa. Klasi yangu sio ya kupanguza wapi? Viti.
You still think you are very special. You are not. You are not. A time will come, yule unaona au yes is special will be better than you. Why? Because this person has received a second touch and he has realized that God is the first priority. Bwana Yesu asifiwe. Let's leave behind things which are not godly. Masengenyo katika kanisa tuache. Ukiona mwenzako ona nani? Ukiona jirani ona nani? Maana Mungu ndiye aliyetuumba. Na Mungu ndiye atakaye anajua hatima ya maisha yetu. Anajua kesho utakuwa hivi, kesho utakuwa pale. Wivu tumejaza. Homelick akisimama unasema, si hata mimi ningekuwa tu homelick. Wait for your time to come. Wait for your time will come. Ama Sajini Meja akisimama na matangazo unasema, si hata huyu anatuambia nini? Your time will come. God has given Sajini Meja hiyo wakati. Na wakati wake ukifika ata retire, you will get in there. Bwana Yesu asifiwe. Let's leave behind things which don't please God. Tuhubiri neno na moyo ulio safi. Sio tumevaa mavazi lakini masengenyo tumebeba tu, tuko nayo na tuko kanisani. Yaani sasa wewe ni Mkristo, ni picha gani ambayo tunahubiri huko nje? And the funny thing with our church, they look at your dressing style. Unasikia anasema, achana na hiyo kanisa, ni nguo tu. Lakini wokovu hakuna. Why? Tumebeba mizigo mingi ambayo hatutaki kuachilia. Tumebeba mambo maovu ambayo hayastahili. Na ndio maana Ukristo wa siku hizi umechanganyikiwa. Maana hatuna second touch. Hatuna wokovu ndani yetu. Wokovu wetu ni ule hafifu. Ni ule wa bado Mungu alituguza tu tukiwa tumboni mwa mama. But now we need a second touch for us to become the children of God. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapa duniani tutayaacha. Urembo tulio nao wote tutafanya nini? Tutauacha na utaisha. Ama niulize swali. Should I ask a question? Niulize. Si kila mtu ako na shosho ama babu? Na kama hauna unaonanga wa wenzako, si ndio? Do you mean that they were born like that? Walizaliwa hivyo? Hapana. Once walikuwa slay queens. Si ndio? Aha. Now what happened? So, this is a lesson that I want you to learn. You will not remain where you are. You are in a transition. Unasonga. Na vile miaka inasonga, ndivyo muda wako duniani unavyopungua. Kumaanisha nini? Know that your time is running out and stand with God. Know that you are not there permanent. Hautabaki msichana milele. Kuna wakati utafika utakuwa mama, wakati ufike ukuwe shosho, and then when God needs you, will take you and you are the one who will have chosen where to go. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni mbinguni, utaenda mbinguni, si ndio? Ikiwa ni Jehanamu, utaenda wapi? Let's use our time well. Usione wewe ni msichana ukafikiria you have time. You have no time. Time is running. Tell God to give you a second chance. Tell you God to touch you once more. Because without God, we cannot make it. Bila Mungu hatuwezi songa. Hizi mizigo zote tuambie Mungu atuondolee. Ambia Mungu nishushe, nitoshane na kama mtoto wako. Wacha kupanda zaidi ya Mungu. Wacha kuona wewe uko juu zaidi ya Mungu. Katika ulimwengu huu sisi wote ni sawa. Katika maisha tunayoishi sisi wote ni binadamu. Hakuna yule ambaye ni more binadamu than the other. Sisi wote ni, ama kuna yule anatumia damu na mwingine anatumia kitu kingine. Sisi wote tunatumia damu. Meaning, let's humble ourselves. Let's let God reign in our life. Let us allow God to take control of everything that belongs to us.
Let God come and fight for us in every situation that we are in. Mungu hawezi kupigania kama we mwenyewe umejiinua. Ndio maana utakuja useme niombee, niombee, miaka nenda miaka rudi, but nothing happens. Why? Bado umebeba masengenyo. Bado umebeba wivu. Sasa tutaomba maombi gani Mungu asikie? Tunaomba Mungu anasema sasa huyu hata mnamuombea na akitoka hapa anaenda kusengenya fulani. Siwezi mjibu. Haezi. Because hujaacha. Let's free ourselves from all those bad characters. Kama ni kuwa Mkristo, wacha tuamue kuwa Wakristo. Kama ni kuambia Mungu tuongoze, wacha Mungu atuongoze tukiwa tumejaribu kukamilika. Ingawaje si rahisi mtu kuwa mkamilifu, but tunaweza fanya nini? Tunaweza jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray God to give us a second touch. Ukiona msichana ama mtoto amefanya vizuri, just tell the girl, good job, endelea vile vile. Si kusema achana na hako, kana kuanga hivyo. Why are you demoralizing the kid? Kwa nini unavunja moyo huyo mtoto? Mpatie nguvu. Mwambie enyewe najua unafanya nini? Unafanya vizuri, endelea vivyo hivyo. But wengine tuko na hiyo spirit ya kudemoralize. Tumeibeba tu. Ukiona mtu amefanya vizuri lazima ufanye nini? Ukemee. Ambia shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ai, wengine hawataki kusema. Leo kwani kumeenda aje? Hamtaki kusema. Shetani afanye nini? Tuokoke kwa roho na kweli. Tuokoke tujue ya kwamba bila Mungu hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika Ukristo. Vile vile yule kipofu alivyoulizwa, unaona nini? Maana alikuwa amepewa the first touch, akasema naona watu kama miti. Kuna wengine hapa wanatuona kama miti because they are more special than others. Ukiona mtu unaona mti unapita. Maana wewe unajiona you are better than that person. Time is coming. Huo special utafanya nini? Utaisha. Na hiyo wakati ndio utaanza kukimbilia pastors. Akiniombee, familia yangu haiendi vizuri. Akiniombee, nimefanyiwa hivi na hivi. Maana ule wakati Mungu alikuwa amekupatia uliona watu kuwa nini? Miti. Lakini wakati ambapo utakubali Mungu akupatie the second touch, you will see other people better than yourself and you will appreciate them the way they are. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kusimama. Tujifunze kuambia mtu umefanya vizuri. Tujifunze kuambia hata kama ni mtoto mdogo, that child can teach you something. Huyo mtoto unayeona ni mdogo anaweza kupatia lesson ambayo unaweza jifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika miguu yetu na tujue ya kwamba tunahitaji uguzo wa pili. Tunahitaji Roho Mtakatifu aende pamoja nasi. Tunahitaji neema ya Mungu ikapate kutuongoza katika kila jambo. Maana tusipohitaji hiyo neema ama hiyo uguzo wa pili, Ukristo wetu ni kazi bure. Ukristo wetu hautafaulu. Ukristo wetu hautasonga mahali popote. We need a second touch. And a second touch should humble us. A second touch should make us feel others are better than me. Should make us feel that I need to assist this person, but not to neglect. Kuna wengi wetu hapa tunaweza pigiwa simu na fulani ama church member akwambie niko na hii shida ninapitia, nisaidie kwa maombi. Sasa umeambiwa tu nisaidie kwa maombi, wewe ndio huyo umeenda kwa Homeleak. Ati Homeleak fulani alikuwa ananipigia ananiambia ako na hii na hii. Surely umesaidia? Have you helped that person? No, actually you have killed the person. And when you kill that person, kumbuka utahukumiwa. Mungu atakuuliza tukiwa katika kiti cha hukumu. Fulani alikuja akakwambia nisaidie kuomba kwa ajili ya jambo fulani, ulifanya nini? And then the video will be there. Sisi hatukujua kama ulienda ukaambia Homely, kama ukaambia Haflin, Tutaona tu umetoka, umeenda, umefika kwa nani? Kwa homely, umemwelezea. Swali ni, alikuambia umuombee ama alikuambia enda ukaambie mtu fulani? Alisema fanya nini? Niombee. Meaning bado kuna wengine tumebeba mzigo wa kutoweka siri. Kuweka siri ni shida. Yaani ukiambiwa kitu uwezi, yaani unasikia tu unachomeka, uende ukaambie nani? Of which it is a sin. It is a time for us to ask for a second touch. Let's tell God to forgive us our sins. Tuachilie mizigo yote ambayo tumebeba. Tuweke chini na tuambie Mungu, we need a second touch. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame katika miguu yetu. Today we need to tell God that God, we just need a second touch. The way you did to the blind man. Ulimguza mara ya kwanza, akaona watu kama miti. Ukamguza mara ya pili, akaona mwangaza. Ambia Mungu, kwa saa hii nilikuwa naona watu kama miti, lakini nataka kuanzia leo Jehova uniguze mara ya pili nikaone mwangaza wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikajione mimi si mwema kuliko mwenzangu. Nikajione mimi mrembo kiasi ya kwamba siwezi tumika katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe katika neno la Mungu. Tujitoe katika kazi ya Mungu. Tujitoe katika kuona mimi ni mtu ninayetumika na Mungu. Ukristo ni utumishi, unamtumikia Mungu na malipo yetu Mungu mwenyewe atatulipa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa una changamoto ambayo unapitia. Sijui, pengine hiyo changamoto inahitaji a second chance. Inahitaji a second touch. Madhabahu tumeandaa. Kiti cha rehema kiwazi. Nena na Mungu, mwambie Mungu nataka uguzo wako. Nena na Mungu, mwambie Mungu nataka uniondolee jambo ambalo linanisumbua katika familia yangu. Nena na Mungu, mwambie Mungu kuna jambo, magonjwa yametulemea katika hekalu, katika nyumba yetu, tunahitaji a second touch. Huenda ikawa watoto wako wako na matatizo ambayo wanapitia. Kuja uambie Mungu, watoto wangu wanahitaji a second touch. Huenda ikawa masomo ya watoto wako hayaendi vizuri. Mtoto ako katika shule lakini hakuna kitu anashika. Anaona watu kama miti, anaona masomo kama miti. You need a second touch. You need to come and tell God, God, touch my children once again. They need you to free them. They need you to fight for them. They need you to show them the way. Because without you, my family cannot stand. Without you, my children cannot move. Because we, the parents, through our knees, we are the movers of our families. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship wanapotupatia wimbo. Waza sana juu ya familia yenu. Waza sana juu ya watoto wako. Waza sana juu ya jinsi maisha yako yalivyo. Ikiwa unahitaji kumwambia Mungu katika kiti cha rehema, kiti cha rehema kiwazi. Ikiwa unahitaji Mungu akushushe uweze kutumika katika kazi yake, kiti cha rehema kiwazi. Ukiwa unahitaji Mungu akupatie neema na akuguze mara ya pili, kiti cha rehema kiwazi. Ni wewe ukamtafute. Ni wewe ukamwambie Mungu ninakuhitaji.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu.
Kitu kingine fananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Fungua kinywa chako, mwambie Jehova, hakika wewe haufananishwi na jambo
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni
Mfalme, my King of
lingine.
asante
glory.
Mwambie Mungu, wewe uliyetuumba, tuko
I worship
mchana leo. Ndio Mungu umetukuka katika maisha yetu, Mungu wetu.
mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Enda kanifinyange ili Baba nikatoshe mahali ambapo unaona nimejiinua.
Naja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya neno lako ambalo limetukumbusha mizigo ambayo
Ambia Mungu akasimame, maana yeye ni Mungu mtakatifu.
Safisha maisha yangu, maana nakuhitaji.
tumebeba katika maisha yetu, mizigo ya
Ambia Mungu akakuonekanie katika familia
Lako
vitina, mizigo ya
yako,
mfalme wa ajabu,
chuki, mizigo ya laana,
akavunja mapepo ya magonjwa,
mfalme kututakasa,
mizigo ya masengenyo, mizigo ya
akavunja mapepo ya
mfalme
usherati, mizigo ya
kurudi nyuma, maana
kutuosha na
ulevi.
Mungu
damu yako iliyo
Baba,
yuko mahali hapa,
takatifu juu ya maisha
tunasema
na hakika
yetu,
utusamehe.
yeye hafananishwi na
maana wewe
Tumekuwa
jambo lingine.
ndio Mungu na wewe ndio la maisha yetu.
tukibeba mizigo kama ambayo
Hakika yeye hafananishwi na kila.
Mfalme, nakuita mfalme mchana wa leo Baba, sifa na utukufu mfalme, nakuita mchana wa leo mfalme, ukapate na kutuinua, maana wewe ndio Mungu mfalme, ukapate kutusimamisha katika wokovu wako, tusimamishe mfalme katika msingi unaofaa katika hekaluni mwako, mfalme wa ajabu.
haufananishi na wewe, ambaye linganishi na upendo wako. Baba, tunaomba msamaha mizigo ambayo tumekuwa tukiibeba katika maisha yetu, mizigo ambayo tumekuwa tukibeba katika mioyo yetu, mizigo ambayo tumekuwa tukibeba katika maboma zetu, mizigo mizito, mizigo ya chuki, mizigo ya masengenyo, mizigo ya fitina. Baba, naomba unisamehe. Yesu, naomba unisamehe siku ya leo.
Najua mfalme, mimi si msafi machoni pako, bali nahitaji tu msamaha wako Jehova.
Baba, naomba ukaniondolee hiyo mizigo. Yesu, naomba ukaniondolee hiyo mizigo.
Natamani kuoshwa na damu yako iliyo takatifu, maana wewe ndio Mungu na wewe ndio kimbilio la maisha yangu.
Yesu, ukaniondolee hiyo mizigo. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako, ni asante kwa ajili ya neno lako.
Mfalme, nipiganie kwa kila hali, maana unatosha.
Umetukumbusha na Baba, inabidi tubadilike, tubadilishe nafsi zetu, tubadilishe nia yetu, na hata mizigo tumeitoa katika msalaba wako Baba, ukatusamehe na ukatuoshe.
Nipiganie kwa kila hali Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. I worship your name, I magnify your name, my King of glory, because you are wonderful unto my life.
Ni asante, maana ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe.
Asante maana unatosha, na asante maana unatukuka Jehova.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu, maana unastahili Jehova. I worship you, my King of glory. Asante Yesu, maana unastahili.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine,
Asante Jehova. Nifungulie mfalme njia za faida, nifungulie njia za faida, maana unatosha. Nifungulie mfalme, maana unatosha. Nifungulie Yesu, maana
haufananishwi na kitu kingine.
Is ready to give you the strength whenever you talk to him. Kumbuka ya kwamba Mungu yuko tayari kukuinua wakati unaona huwezi. Kumbuka ya kwamba Mungu yuko tayari kukufariji wakati ambapo unaona umefika mwisho. Kumbuka ya kwamba Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukupa neema mahali unaona shimo. Mkubali Mungu. Ambia Mungu, tembea katika watoto wangu. Ambia Mungu, tembea katika familia yangu. Ambia Mungu, tembea katika kila jambo ambalo linahusikana na mimi. Ambia Mungu, tembea katika kazi yangu. Ambia Mungu, tembea na hata pia katika wazazi wetu. Maana pengine wazazi wetu ni wagonjwa. Maana pengine una mzazi ambaye ako katika hali ambayo si nzuri. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu wazazi wetu wakumbuke. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu familia zetu zifariji. Wakati wako wa kumwambia Mungu tembea katika kila hali. Kazi zetu Baba ukapata kuzikumbuka.
More time, one more time, one more time, Lord, I need your time. One more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. Every day, every hour, every moment, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time, Lord, I need your touch.
Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, tunahitaji uguzo wako mara tena. Tunahitaji neema, kibali chako Baba kikatuongoze.
Yes.
Tunahitaji nguvu zako Baba katika maisha yetu.
Oh yes.
Maana sisi ni wanadamu viumbe dhaifu.
Ndio yes.
Na Baba, usiposimama nasi utuguze mara tena hatutaweza.
Ndio yes.
Ndio Baba, tumekusanyika mahali hapa tukisema tunakuhitaji.
Ndio yes.
Ndio Baba, tumekusanyika mahali hapa tukisema ni wewe peke yake.
Ndio yes.
Baba, tumetenda asiyostahili.
Yes.
Tumenena kinyume na mapenzi yako.
Oh yes.
Tumeenda kinyume na mambo ambayo Baba wewe huoni ni mazuri.
Ndio yes.
Na ndio Baba tunakuja chini ya miguu yako Baba ukatusamehe.
Samehe Yesu.
Baba, shuka ukatutakase, maana sisi ni wenye dhambi.
Takase Yesu.
Shuka ukatuoshe Baba ili tukaonekane watu tunaostahili.
Ndio yes.
Baba, pengine wengine tumeenda kwa waganga.
Yes.
Na Baba, siku ya Jumapili tumeingia katika hekalu lako.
Yes.
Baba, unasema hupendezwi na mambo mawili.
Oh yes.
Mambo ya kujichanganya Baba unasema hupendi.
Ndio yes.
Ndio Baba tunashuka Baba ukatusamehe.
Shuka Yesu.
Baba, katuondolee hiyo spirit ya uganga.
Ondoa Yesu.
Endo katuondolee hizo nguvu za giza.
Ondoa Yesu.
Endo katuunganishe na nguvu zako za mwangaza.
Ndio Yesu.
Maana wewe ni Mungu unayeweza.
Ndio Yesu.
Wewe ni Mungu unayetuponya.
Ndio Yesu.
Baba, magonjwa yametushika.
Oh yes.
Mengine hayaeleweki.
Oh yes.
Baba, sio kisukari, sio kansa, Sio mengine hata hatujui majina yao.
Ndio Yesu.
Baba, sasa tunataka kuja kinyume.
Ndio Yesu.
Tunavunja nguvu zote za mwovu ibilisi.
Katika jina la Yesu.
Tunakataa nguvu zote tukimwambia hana mamlaka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo akapata kushindwa.
Shindwe.
Tunavunja ngome zake.
Katika jina la Yesu.
Mwambia shetani ulishindwa kitambo, na kuanzia sasa hauna mamlaka tena.
Ndio Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunavunja ngome zako zote, tunakemea mapepo yako yote, spirit zote za kuzimu tunakataa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunavunja madhabahu yako sasa, tunayatamkia kwamba hayana nguvu
Katika jina la Yesu.
Jesus.
katika jina la Yesu Kristo yakapata kushindwa.
Jina la Yesu Kristo. Shindwe.
Shindwe.
Tunabomoa ukuta wote wa mwovu
Oh.
Name of Jesus.
ibilisi, madhabahu aliyojenga katika watoto wetu tumevunja tukikataa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaambia shetani hauna mamlaka. Tunakwambia shetani wewe hauwezi.
Katika jina la Yesu.
Tunavunja haya madhabahu sasa katika jina la Yesu yakapata kushindwa.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Shindwe.
Shindwe.
Madhabahu ya kuzimu yanayojiinua katika maisha
Of Jesus.
Katika jina la Yesu.
yetu, madhabahu ya vizazi vilivyoachwa Baba bado yanatufuata.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Tunataka kuja kinyume sasa.
Katika jina la Yesu.
Tunaambia shetani hauna mamlaka.
Katika jina la Yesu.
Tunajua ya kwamba Mungu umetukomboa, na ndio sasa tunatangaza kwamba tunasonga mbele, tukiambia shetani hauna mamlaka, toka na ukapate kutokomea katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu. Ndio Yesu. Oh Yesu. Toka. Jina la Yesu.
Baba, kuna wapendwa ambao wamepiga magoti katika kiti cha rehema.
Ndio Yesu.
Jehova, unawatambua.
Yes.
Enda kawasaidie, enda kawapiganie mahitaji yao mikononi mwako.
Saidia Yesu. Pigania Yesu. Ndio Yesu.
Baba, ikiwa ni magonjwa tunavunja sasa, ikiwa ni madhabahu ya giza tunakemea sasa, ikiwa Baba ni shetani amejaribu kuwafunga, Baba tunawafungua, tunawatangazia kwamba sasa wanaamka na ushindi.
Oh Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh ndio Yesu. Ndio Yesu.
Tunatangaza kwamba shetani hauna mamlaka katika maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Tumebomoa ukuta wako unaowazunguka.
Ndio.
Tumekataa mamlaka yote ambayo umeweka ndani yao katika jina la Yesu yakapata kushindwa.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Shindwe.
Baba, wamewekwa huru.
Ndio Yesu.
Asante maana umewaweka huru.
Asante Yesu.
Asante Mungu maana umejibu maombi yao.
Asante Yesu.
Wanaotafuta kazi Baba unawajua.
Ndio Yesu.
Baba, fungua njia za kazi.
Fungua Yesu.
Yesu, fungua njia za kazi.
Fungua Yesu.
Haukutuumba tukapate kuhangaika.
Ndio Yesu.
Baba, ikiwa ni mambo ya ibilisi yameingia, Baba, ili tusiweze kupata kazi, tunakataa madhabahu yake sasa.
Oh. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunavunja ngome zake sasa, tukimwambia hana mamlaka katika kazi zetu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jehova, sasa umefungua kazi.
Oh ndio Yesu.
Asante Mtakatifu, maana umetupa kazi, maana wewe umetenda kulingana na mapenzi yako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, huenda kuna wale wametembea hadi wamevunjika mioyo.
Oh Yesu.
Baba, ulisema wakati wako ndio wakati muhimu.
Yes.
Baba, sasa tunatabiri ya kwamba wakati wako umefika.
Ndio Yesu.
Tunasema ya kwamba wakati wako wa kupata kazi Baba umefika.
Ndio Yesu.
Fungua Baba njia za kazi.
Fungua Yesu.
Tenda kulingana na mapenzi yako, maana sisi ni binadamu, hatuwezi kulazimisha, lakini kibali chako kikatutawale, neema yako ikatutawale.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Kuna wale wameacha wagonjwa manyumbani, uponyaji wako ukawafikie.
Ndio Yesu.
Kuna wale wameacha watu wakiwa na shida katika nyumba, Baba enda ukapatanishe hizo ndoa.
Ndio Yesu.
Kuna wale ambao wanapitia changamoto katika watoto wao, Baba enda ukalete amani, maana wewe ni Mungu unayetenda.
Patanisha Yesu. Ndio Yesu. Leta amani Yesu. Ndio Yesu.
Wewe ni Mungu uliyetupa watoto na hukutupatia watoto wakapotelea katika njia za madawa.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, tunakuja kinyume na madawa ya kulevya, tunakemea tukikataa katika jina la Yesu yakapate kushindwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe.
Baba, wazazi hawalali, wanasumbuliwa maana watoto wameingia katika njia ambazo hazistahili.
Ndio. Oh Yesu.
Baba, wewe endo ukasimame na watoto wetu, endo kawafunike Mtakatifu, endo kawapatie nguvu Mungu wetu, maana wewe ni Mungu unayeweza.
Simama Yesu. Funike Yesu. Wape nguvu Yesu. Ndio Yesu.
Baba, tuseme nini? Ila tunasema wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Asante kwa ajili ya kusikia kilio chetu.
Asante Yesu.
Asante kwa ajili ya kusimama na sisi.
Asante Yesu.
Pokea sifa Mungu, maana umetenda.
Ndio Yesu.
Kuanzia sasa na hata milele utazidi kuwa Mungu wetu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Asante kwa kutuguza mara ya pili.
Asante Yesu.
Zidi kutusimamisha imara.
Ndio Yesu.
Endo katuondolee mambo yote yanaweza turudisha nyuma, ili Baba tukapendeze katika hekalu lako, ili Baba ukasikie kilio chetu tunapokuita.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Asante Mungu, asante Mtakatifu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.